Asanti sana watu wa Kakamega. Bandu wa Kakamega mlembe. Hebu nione salamu za baba. Mmefurahi kuona baba hapa? Baba, mimi nakushukuru umemaliza hii vitina ndogo ndogo. CLC amesalimiana na governor. Si maneno imeisha. Kura ni 2020. Saa hii ni kuchapa ka. Tutafanya maendeleo pamoja. Hebu nione wale wanasema tufanye maendeleo pamoja. Elsie ashike barabara yake ya women rep, governor ashike barabara yake kama mdosi ya kaunti, si ndio hivyo? Lakini kuna neno nataka kuuliza. Mimi nasikianga hii watu wa Kenya kwisha, Kenya kwisha wakiimba sema oh Raila amezeeka, oh Raila hawezi, Raila. Mimi nataka kuwauliza hawa watu wa Kenya kwisha, kuanzia kwa mdosi yao the boss mpaka kwa hii kijana ya hapa Kakamega, hii kijana mdogo anazunguka mu, yeye ule mwenye ana nguvu kabisa na anaamini Raila amezeeka, alete bibi yake Raila alale naye ndio tujue. Pana kumbavu kila wakati Raila amezeeka. Alizeeka lini? Alizeeka lini? Natapambana na nyinyi kabisa. Heshima muweke kwa huyu mzee wetu Raila Amolo Odinga, kwa sababu huyu ndio mtetezi wa wanyonge, huyu ndio candidate wetu 2027, na Oparanya ni deputy president wake 2027. Jambo la pili, na mimi ni mtoto wa Pastor Ayub Savula Ngatia, nimebatizwa River Jordan kule Israel penye Yesu alipatizwa. Mheshimiwa Khamala, kama huyo regional commissioner hayuko kwa katiba, mimi kiti yangu ya deputy governor iko katiba. Regional commissioner ni ghost worker. He's a ghost worker. A ghost worker abomolee Mheshimiwa Khamala nyumba county Kakamega hapa. Hata sisi tutachoma hiyo nyumba ya regional commissioner. Kama uheshimu mheshimiwa atachoma hiyo nyumba. Polisi kama mko hapa munishike, siogopi chochote. Kama hiyo demonstration inaendelea, tachoma nyumba ya regional commissioner. Can't fear this thing. Hii ni utoto na ukumbavu kabisa. Huwezi choma nyumba ya mheshimiwa, si ndio hivyo? Unabomoa nyumba ya mheshimiwa ovyo ovyo. And furthermore, una ignore court order. Court orders must be respected. Wewe ghost worker, regional commissioner, a ghost worker useless. Respect court order. Baba, hawa wananchi watasimama na wewe kwa hiyo bipartisan talks. Vile matokeo imetoka na tumesema watu wa Kenya kwisha, wapende wasipende, tutapeleka hiyo bipartisan talk kwa referendum. Hakuna kwenda kwa wabunge hawa wachache atunamalizia huko. Change of structure of government. Mimi nimekuwa mjumbe 10 years. Lazima ipitie referendum. Ruto na timu yako mupende msipende, referendum itatendeka. Si ndio hivyo? Wapende wasipende. Mwisho kabisa nikimalizia, baba, nafurahi mabomu imeanza kulipuka. Bomu ya kwanza imelipuka Bomet. Waziri wa mafuta Chirchir kwa Wakalenjin alienda kuongelesha mbele ya president akafukuzwa. Bomu ya pili imelipukia kule Baringo. Waziri Kipchumba Murkomen, waziri wa mabarabara, alienda kuongelesha Watugen Wakalenjin, wakamwambia gharama ya maisha iko juu, wewe toka hapa. Huku Western baba, hiyo watu wa Kenya kwisha, wasiposhukisha mafuta from 16% to 8%, tutafanya yafuatayo. Tutafunga Western, hawatatembea Western. Tutafunga Western. Sisi ni wanaume. Mwisho, kama hatafanya hivyo, mimi naomba kila mtu ile siku yenye Raila atakuwa ametangaza maandamano, kila mtu utoe nguo. Kama uko karibu na Sugoi unapeleka kwa Ruto. Kama uko karibu na State House upeleke State House. Asanteni na Mungu awabariki.
Haya, wapi jeshi ya baba Raila Amolo Odinga? Jeshi ya baba, jeshi ya baba. Ile Savula amesahau kusema, waliambia nyinyi watatengeneza serikali ya mama mboga na bodaboda. Wa mama mboga wako kwa serikali? Bodaboda wako kwa serikali? Hao watu wakwenda wapi? Imeturamba, si ndio? Ndio maana mimi nimesema tukiwa Kaega, na nataka nirudie hapa.
Kura 2027 tunataka Baba Raila Amolo na deputy wake atakuwa Wycliffe Ambetsa. Mana bana befukhane mbole ndiye mbengosere. Benga babola baba anatosha kurudia tena 2027. Liwenga babola Governor Oparanya anatosha. Na mimi Tindi Mwale nitakuwa mtu wa mkono kwa serikali ya ba. Wangapi wanakubali Tindi anatosha kufanya kazi ya mkono? Sasa mimi ndio nimechukua program kwa sababu Bishop amesema hapa ni Lurambi, si ndio? Lakini Lurambi Moi ndio alikuja hapa siku nyingine akadeclare hapa ni Lurambi, lakini kitambo ilikuwa Bute, si ni ukweli? Queen Elizabeth 1963 hapa ilikuwa Butere. Moi akakuja hapa na ile mambo yake ya roadside declaration akasema hapa ni Lurambi. Kwa hivyo nataka nichukue program ushukani kama mjumbe wa kitambo ya Butere ambaye ni the president Butere, nikaribishe wajumbe ambao wapo. Nataka niite jirani yetu hapa Khwisero, Umwami Christopher Aseka, karibu sana.
Salamu ya Raila Amolo Odinga kwa hewa tuone. Baba, tangu mwaka moja ulipoisha, hawa Waluhya wetu wa hapa wamekonda sana. Na wamekonda kwa sababu bei ya unga imeenda wapi? Hawa ndugu zetu wamesema hivi, ile mkutano ya bipartisan talks usiweke kidole kabla bei ya unga haijarudi wapi? Bei ya mafuta kama haijarudi wapi? Tukimalizia baba, wamekaa hapa tangu asubuhi. Naona wana njaa kidogo kidogo. Mimi naomba kwa niaba yao gavana wetu Fernandes Barasa, umehakikisha hao wananchi wa hapa Butere na Lurambi wapate gorogoro waende nao nyumbani.
Haya, haya, haya. Huyo ni Mheshimiwa Aseka kutoka Khwisero. Nataka sasa niite Mheshimiwa Nabii Nabwera, mbunge wa Lugari. Karibu Mheshimiwa Nabii Nabwera.
Hello? Kakamega oye! Lurambi oye! Khwisero oye! Butere oye! Yangu ni rais. Your Excellency, hao watu unavyowaona hivi, hao watu wa Kakamega, roho yao, damu yao, mawazo yao yako kwa OD. Wakilala, wakiota, wakiamka saa 10 wanasema president wa Kenya ni nani? President wa Kenya ni nani? Baba, wanasema hivyo kwa sababu wanajua kwamba yule anayekaa kwa kiti aliingilia kwa dirisha, na aliingilia kwa dirisha hana mpango wowote wa kuendesha serikali. Baba, juzi nilimwambia stima ya Kenya unalipa shilingi 700, shilingi ya stima hapo ni shilingi 182. Shilingi 500 Ruto anaenda nayo. Lakini ajabu ni hii baba, kwota iliyopita Kenya Revenue Authority hawakufikisha pesa. Inamaanisha kwamba kati ya mimi kukatwa ushuru na kufika KRA kuna mtu anachukua pesa hapa katikati. Huyo mtu ni nani? Huyo mtu ni nani? Si mimi nimesema. Jambo langu la mwisho baba, jambo langu la mwisho, mimi kwa bunge huchukua instruction kutoka kwa Wandayi. Akisema turn right, nina turn right. Akisema turn left, nina turn left. Na ameniambia Nikifika bunge ninalia tu referendum, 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 referendum. Wakisema kitu yoyote referendum. Wakisema nini referendum. Nikuhakikishie, bila referendum hiyo kitu yao itakunywa maji. Bila referendum wananchi bila nini? Kitu yao itakunywa nini? Asante.
Kwa sababu ya muda, ukikuja unaongea dakika 2 tafadhali. Nataka kuita Senator Osotsi kutoka Vihiga. Wapi kelele ya Senator Osotsi kutoka Vihiga?
Haya, watu wa Kakamega Mrembe, hebu tusalamiane kwa hewa. Asanti. Mimi ndio senator wa Vihiga Godfrey Osotsi, na pia senator wa Western, kwa sababu hapa Kakamega senator ni Yuda, Bungoma senator ni Yuda, Trans Nzoia senator ni Yu. Sasa senator wa Western ni nani? Niko na mambo mawili. Ya kwanza, baba, while you are away, Ruto alikuja hapa akatembea Kakamega, akatembea Vihiga, akatembea Bungoma, akatembea Busia, na akatudanganya miradi ambayo haiko, na akamwaga pesa, na mulikula, mulikula, tukakula kabisa, lakini wananchi bado wako ndani ya, na mubaki hapo, kwa sababu chama ambayo imesimama imara kwanza mwaka ambayo ilisajiliwa 2005 mpaka saa hizi ni ODM. Vyama ingine inakuja inapingana na ODM inakufa. 2007 munakumbuka tulipigana na chama inaitwa PNU. PNU iko ama ilikufa? 2013 tukapigana na TNA na URP. Ziko ama zilikufa? 2017 tukapigana na Jubilee, ati ilikusanya vyama 13. Iko ama ilikufa? Alafu hii ambayo imekuja Yuda, hii ya Malala, hii inakufa kwa sababu wameitisha uchaguzi, hakuna watu wanajitokeza. Kule kwangu Vihiga ati waliitisha sensitization, watu 50 peke yake ndio walikuja, hawapati wafasi hapa. Hao ni bure, hao ni bure kabisa. Ya mwisho baba, ya mwisho baba, sisi tunaambia watu wetu wa Luhya, tafadhali tunawaomba chama ambayo inafaa tusimame nayo ni chama cha ODM. Watu wengine wanatuuzia hapa vyama ya jikoni. Hata tulikuwa kwa chama moja na Mheshimiwa Khamala hapa, Savula, Aseka, Tindi, na kwa hiyo chama mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza, nikapiga teke mlango ikavunjika, Savula akatoka nje, Tindi akatoka nje, Aseka akatoka nje, alafu Khamala akafunga mlango na akatupa hiyo kifungu kwa maji. Hiyo chama imeenda. Semeni imeenda. Chama ni ODM. Niwaulize swali. Chama gani ilileta ugatuzi? Chama gani ilileta katiba mpya? Chama gani imeleta usawa? Chama gani inapigana na njaa? Na hata huko kwetu Vihiga, unajua kila msimu wa njaa iko na jina. Tulikuwa na njaa ilikuwa inaitwa kikombe. Tukakuwa na njaa inaitwa Sabalara. Tukakuwa na njaa inaitwa kikombe. Saa hizi wananchi wanasema hii njaa ambayo tuko nayo inaitwa ru. Inaitwa ru. Asanteni sana.
Haya, nataka nikaribishe nominated Senator Catherine Muma.
Bana beru mirembe. Mirembe khandi. Inze ndi mwana mukhana mushiangala ndulatsa hakubanda. Lakini ndekhanga Nyakach. Nabibulira bana baranu Kenya bameta tsing'ombe shikali kario. Munaendelea namna gani?
Najua ni njaa, si ndio? Munataka ukombozi ama munataka utumwa? Munataka ukombozi ama munataka utumwa? Wale watu wa South Africa walipotaka ukombozi, kila mtu aliingia kwa chama cha ANC. Ni mtoto, ni kijana, ni mzee, ni mama, waliingia kwa chama cha ANC. Chama ambacho kitakomboa Wakenya ni chama gani? ODM. Na tumekubaliana Kakamega ya kwamba tunataka tutoke nambari 9 tukuje namba 1. Kwa sababu gani? ODM in Kakamega County has the highest number of MPs in parliament. ODM has the highest number of MCAs in the county assembly. Tukiamua, bwana governor, tukiamua wabunge wote na ma MCA, if we choose to register everybody in Kakamega, we will do it only in 1 week. Kwa hivyo naomba vile governor amesema ataweka maofisi, wabunge wamesema wataweka maofisi, ma MCA wamesema wataweka maofisi. Ofisi ya kwanza ni boma lako. Usikae na kijana ambaye ako na miaka 18 hajajiwasilisha. Na muende mchukue ID, kwa sababu in January ID ni 2000 shillings. Wanalipisha kila kitu. Ningependa bwana party leader, I want us to start as a party to register for a referendum so that what you agreed on, we can use Article 1 to get the people to sign and we get 1 million signatures in order to go for the referendum. Wapende wasipende tutaenda wapi? Referendum. Wapende wasipende tunaenda wapi? Referendum. Asanteni sana.
Haya, nataka nikaribishe Mheshimiwa Innocent Mugabe kutoka Likuyani. Wapi kelele ya Likuyani?
Kakamega oi! Kakamega oi! ODM! Baba, karibu sana Kakamega. Na nikiangalia hivi, hata wale watu walikuwa wamepotea moja mbili kidogo, sababu ile pesa Ruto alikuwa ameleta hapa wakati wa election, wote wamerudi nyumbani. Nikichunguza Kenya nzima, nikiongea na wabunge katika bunge Nairobi, wote wanasema wananchi wanataka baba. Wengine ni uoga tu, wanaogopa kusema. Kwa hivyo baba, wewe tembea, wananchi wanakutaka, ukuje uwaokoe, ukuje utawale. Tukitaka ushuru iende chini, nani atawale? Tukitaka gharama ya maisha irudi.